Isaya 55 mstari wa 6, Biblia inasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Namba 7, mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu naye atamsamehe kabisa. Patie Bwana makofi ya shangwe. Namba 8 anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Namba 9, kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Namba 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali hunyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Namba 11, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale mlioyatuma. Yani tafsiri yake mlioyaandika. Sema tulioyaandika. Maana mtatoka leo katika madhabahu hii kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Mbele yangu mlima na vilima vitatoa nyimbo, na miti yote ya kondeni itapiga makofi. Piga makofi. Namba 13 anasema badala ya mchongoma utamea msunabari, na badala ya mbigili muhadesi. Jambo hili litakuwa la kumpatia Bwana jina, litakuwa ishara ya milele isiyokatiliwa mbali. Bwana Yesu asifiwe. Hakika maandiko yananiambia siku ya leo hautatoka bure. Na tena Biblia inasema utaenda kwa amani. Yaani tafsiri ya amani maana yake malaika pia watakusindikiza katika hiyo amani. Angalia leo unatoa bahasha yako, utakula, utavuna, utacheka, utafurahi, utaondoka kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio mimi nazungumza haya yote, anazungumza Nabii Isaya kwa kinywa cha Bwana, na mimi nazungumza sehemu ya Isaya kwa kinywa cha Bwana, na kutamkia hutatoka bure wala hutaenda bure. Kwa maana leo lazima utasheheni baraka zako, lazima familia yako itageuka, itageuzwa, itamwangalia Bwana. Lazima dhambi yako Bwana ataikamata na kuikanyagia, alafu utasonga mbele sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kama adui alifikiri utatoka hivyo, mwambie oh, mwambie sitatoka kama nilivyo, bali nitaondoka nikiwa nimeneemeka faida ya Mungu. Kama hutatamka huwezi kupokea, hiyo ni ngumu. Hata mama yako akikuita au baba yako fulani ukanyamaza, mwisho wa siku anakuja kukutandika. Kwa nini umenyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni mwaka wako wa kula na kusaza, ndio utavuna na utavunaga. Yaani hiyo ndio tafsiri yake, maana amesema hautaondoka kama ulivyo, utaondoka ukiwa na nini? Na furaha. Hebu mpatie Bwana makofi ya shangwe. Je, hebu angalia moyo wako, nani amekuchukiza? Huyo mtu aliyokuchukiza mkamate na mnamweke chini, alafu mkanyage, mwambie leo naondoka kwa furaha. Bwana Yesu asifiwe. Ndio naona watu wengine hapa kama watano, malaika wameshaenda kupigana vita vyao nyumbani kwao. Dakika hii ninavyoongea kuna mtu ambaye anashughulikiwa dakika hii. Ameshika nyota yako akaiweka panapo nafasi yake, lakini Mungu anaenda kumnyang'anya saa hizi saa 6 kasoro dakika 4. Bwana Yesu asifiwe. Walifikiri utakufa, lakini hautakufa, bali utaendelea kuchanua tu, Lazima uende na hiyo furaha. Bwana asifiwe. Ngoja nikwambie, unajua ukioa mke ukaishi naye katika nyumba, alafu akawa hata dakika moja sio mwanamke wa kufurahi, utasikia tu tukienda pale bwana, ukimkuta ule mama wala afurahi, amenuna tu masaa yote, lakini tukimpata ule baba, baba amefurahi. Sasa nataka nikuambie, hatuwezi kufanana, hamwezi kufanana. Lazima kuna mmoja ana pull back na mwingine anacheka kidogo. Sasa sikiliza, matokeo yake leo unageuza mambo yako yote yaliyokufa kufa, Bwana anakwenda kuyafufua rasmi. Kwa hiyo unaandika tarehe ya leo, tarehe 5 mwezi wa 12 2021, kwamba Bwana leo amenifufua rasmi, kwa sababu anaenda kuifufua nafsi yako. Kama walitengeneza boksi wakakuweka ndani, alafu wakakukalia wakajua umekufa nafsi, nataka nikutangazie nafsi yako kama Biblia inavyosema itashiba na itafufuka na itakuwa huru. Maana Biblia inaposema Zaburi ya 35, teta nao wanaoteta nami, pigana nao wanaopigana nami, maana yake vita si vyako, bali vita ni vya Bwana. Lakini siku ya leo Biblia inaniambia nikuambie, utaondoka na furaha, yaani utaondoka na kicheko. Kama walirusha jini katika mifugo yako au katika biashara yako, nataka nikuambie baada ya mafuta kila kitu kinakufa, alafu wewe unabaki new model. Ndio, au nikukatie jina RAV4. Hebu mpe Bwana makofi ya shangwe, kwa sababu kitu kipya kinajionyesha na kitu kipya kinajitangaza na kitu kipya kinaonekana na kitu kipya hakijifichi, bali kila apitaye anaona. Basi leo na kuchorea alama ya msalaba kama ishara ya muonekano wa kibali chako.